Na mtazamaji wa Tanga Television, leo nimeweza kufunga safari, lakini sikuweza kutoka mbali sana na jiji la Tanga, lakini safari yangu hasa lengo ni kwenda kumtafuta Mzee Bawj. Yeye ni miongoni mwa wasanii wale wakongwe sana ambao tukisema tuzungumzie historia ya sanaa ya filamu Tanzania, basi tukikutana na watu hao tutashiba maarifa kutoka kwao. Mimi naitwa Julius Msagati, nyuma ya kamera amesema Elias Mzava. Twende pamoja tangu mwanzo mpaka tamati mwa show hii hapa, tukujuze, tukakuelimishe, tukakuburudishe. Niko na mzee wangu hapa, Mzee Bawj. Kwa kina hasa tutakwenda kumfahamu japo kwa historia yake na mawili matatu kuhusiana na swala zima la industry ya filamu hapa Tanzania. Karibu kwenye show.
Tanga Television, the City Station.
Kwa majina ambao sisi wakazi wa Tanga tunakufahamu mzee wetu ni maarufu kama Mzee Bawj. Tunatamani kwanza kuweza kufahamu jina lako halisi.
Jina langu halisi ninaitwa Amri Mbwana Bawj.
Ni mkazi na mzaliwa wa Tanga?
Mimi mkazi na mzaliwa wa Tanga kabisa.
Okay.
Nimezaliwa Ngamiani hapo kati barabara ya 9. Nimezaliwa hapo na nimekulia hapo hapo Ngamiani.
Tunavyoamini sisi Watanzania wengi ambao tunakufahamu ni miongoni mwa wale wasanii wakongwe sana katika tasnia ya filamu. Hebu tuambie wewe, masuala ya filamu ulianza kujihusisha nayo kuanzia katika miaka gani?
Masuala ya filamu kusema kweli nimeanza kujihusisha nayo katika miaka ya 90. Mwaka 1997 ndipo nilipoanza kutengeneza filamu yangu ya kwanza. Lakini kwa kitu gani kimenishawishi au kitu gani kimenini, mimi ni mtu wa filamu toka nilipokuwa mdogo.
Okay.
Kwa sababu hapa Tanga ilikuwa swala la filamu, nadhani ulikuwa ukiachia Dar es Salaam, mji unaofuata ulikuwa ni wa Tanga wa filamu. Watu walikuwa kwenda sinema lilikuwa ni jambo la kawaida. Ilikuwa tuna mabanda ya filamu karibu 4 kwa hapa Tanga mjini: Majestic Cinema, Regal Cinema, Novelty Cinema na Tanga Cinema. Mpaka mawilayani kwetu Pangani kulikuwa na jumba la sinema, Korogwe kulikuwa na jumba la sinema, Muheza kulikuwa na jumba la sinema. Hii inaonyesha ni jinsi gani mkoa huu ulivyokuwa na hii tasnia.
Yeah.
Na sisi tukizaliwa tunaona swala la kwenda sinema lilikuwa ni burudani ambayo ni kama tamaduni na tulikuwa tumeanza kwenda sinema sisi toka tukiwa wadogo na mama zetu, kwa sababu kulikuwa kuna show za after za mchana zinaanzia saa 8 mpaka saa 10, 11, na zilikuwa zinaitwa Zanana Show.
Zanana Show.
Hizo zilikuwa wanakwenda wanawake tu. Show zile za jioni na usiku ndio wanakwenda wanawake na wanaume, lakini hizi Zanana Show wanaingia wanawake tu na watoto ambao ni chini ya under age. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda na mama zetu, na hizo zilikuwa zinaonyeshwa kama Majestic Cinema ilikuwa siku ya Jumatatu, Regal Cinema ilikuwa siku ya Jumanne, Novelty Cinema ilikuwa siku ya Jumatano na Tanga Cinema ilikuwa siku ya Alhamisi.
Okay.
Kila kuanzia saa 8 mpaka saa 10, 11.
Okay.
Na kina mama. Kwa hiyo sisi watoto tulikuwa tunaruhusiwa kuingia, ingawa ni show za wanawake tu, lakini sisi watoto tulikuwa tuko chini ya umri tunaruhusiwa. Kwa hiyo tulianza kwenda sinema huko. Kwa hiyo mimi binafsi nikawa ni toka wakati huo ni mpenzi wa sinema. Nilikuwa nazipenda. Na filamu zilizokuwa zikionyeshwa sana zilikuwa ni filamu za katika hizo show za saa 8. Zilikuwa ni filamu za Kihindi na za Kiarabu. Maana siku hizi bahati mbaya, siku hizi filamu za Kiarabu, lakini sisi tulipokuwa wadogo filamu za Kiarabu zilikuwa zinakuja ni za kawaida.
Okay.
Tumewahi kuona filamu. Kimenishawishi toka mdogo kupenda filamu. Sasa nikakaa, lakini katika kusoma kwangu, soma, maliza sekondari, Nikaenda chuoni, kaajiriwa serikalini, lakini nilikwenda kwenye chuoni nilikuwa nimesoma mambo ya commerce. Nikaajiriwa serikalini, nikafanya kazi serikalini karibu miaka 20.
Ndio.
Lakini baadaye mwaka 1993 wakati kidogo nimetoka serikalini, nimeingia katika mashirika ya TARECO, maana nilikuwa katika idara ya ushirika. Kwa hiyo nikawa nimekuja hapa Tanga nikaandika TARECO. Kwa hiyo nikawa kama kwanza nilikuwa ndani, alafu nikawa kama ni branch manager. Kwa hiyo branch manager nikawekwa branch ya Tanga, alafu nikapelekwa branch ya Korogwe. Kwa hiyo mwaka 1993 mdogo wangu ambaye alikuwa anaendesha gazeti la Sun alifariki mwezi Januari, wakati mimi niko Korogwe kama branch manager. Kwa hiyo mimi wafanyakazi wa ofisini kwake, kwa sababu wanajua mimi nilikuwa ni mwandishi wa kuandika stories nilikuwa. Kwa hiyo wakaniambia, kwa nini bwana tusiendeshe gazeti hili leo, usitusaidie? Kwa hiyo nadhani usanii, pamoja na kuwa huko mwanzo pia nilikuwa nina asili ya usanii kama ninavyokuambia, filamu nilikuwa ninakwenda sana filamu, ukiachilia mbali zile filamu za jioni, mpaka nimekuwa mtu mzima nilikuwa ninakwenda filamu za kizungu, za kihindi, mpaka zikaja hizi za Amerikani weusi, mpaka zikaja za kichina. Na tukirudi nyuma kidogo, toka kitu ambacho wengi hawakifahamu, toka niko secondary school nilikuwa katika mkondo wa arts, lakini toka niko secondary school nilikuwa ninashiriki katika maigizo ya jukwani hapa ambayo sasa hivi mnaita Usagara Secondary School.
Ndio.
Enzi hizo tukisoma sisi ilikuwa ni Karimjee Karimjee ndio nimesoma mimi hapo Usagara, ilikuwa Karimjee Secondary School.
Karimjee.
Kwa hiyo tulikuwa tunashiriki na mimi nilikuwa ninashiriki as an actor kama mwigizaji wakati huo. Sasa hiyo, na pia kulikuwa kuna gazeti la shule nilikuwa ninaandika nini hadithi fupi fupi hizi pamoja na mashairi.
Hadithi zako.
Kwa hiyo hii nikirudi nyuma tu na kumbusha ile kusudi ile sanaa toka lini umeanza.
Sawa sawa.
Sasa turudi kwenye filamu. Filamu mpaka mwaka 93 nikawa ninaanza kuandika kwenye gazeti riwaya. Nikawa ninaandika riwaya. Lakini wakati huo ni mpenzi wa sinema, nakwenda sinema. Mpaka wakati mmoja niko Dar es Salaam nikaenda kwenye jumba la sinema, nakumbuka ilikuwa Empire, nikaona filamu ya Kiswahili kwanza inaitwa Shamba Kubwa, ambayo kusema kweli nilifarijika sana, kwa sababu nilipoitazama ile filamu nikaona kumbe watengenezaji ni Mwalimu Kasim Bali El Siagi na Abdul Hakim Salim Bayakub, ambao ni wenzangu, ni rafiki zangu, ni ndugu zangu.
Okay.
Basi nikarudi huku Tanga nikawaambia, wakaniambia, nikawaambia mmefanya jambo kwa sababu ninapenda sinema. Sasa nilipoona kile kitu tena kimetengenezwa kutoka kwetu Tanga, basi kilinifurahisha sana.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni mwaka 95. Mwaka 1995. Ya Shamba Kubwa. Kwa hiyo nikashirikiana na wenzangu hawa Mwalimu Siagi na Bwana Abdul Hakim Bayakub. Basi tukapanga mipango, na wao walikuwa wanataka kuendeleza, walitengeneza filamu ya Shamba Kubwa ambayo ilikuwa ya mapigano ya ninja hizo. Wakati huo mimi ninaandika riwaya katika magazeti, na wakati huo moja ya riwaya niliyokuwa nikiandika katika magazeti ya Ya katika gazeti la Sani na Amba ni Love Story Tanganyika na Unguja. Sasa ile na Mwalimu Siagi kwa bahati aliipata kutoka shule, siku hizo anafundisha kwa Patland, alimkuta nayo mwanafunzi anafundisha, mwanafunzi anasoma, akamnyang'anya, akaona kumbe mwandishi wa hii story ni nani? Ni Bawj. Kwa hiyo tukawasiliana. Wakati huo huo na mimi tayari nimeshaona shamba kubwa, nina familia za kutengeneza filamu ambayo nitaibezi katika ile story yangu ya mapenzi ya Love Story Tanganyika na Unguja. Kwa hiyo tuliposhiriki, tulipokutana, tukazungumza, basi ikawa ule mradi ukawa umetekelezeka.
Okay.
Tukatengeneza kwa kushirikiana sana na mwenzangu Bwana Siagi na Abdul Hakim Bayakubu. Abdul Hakim Bayakubu akawa kama cameraman na editor, na Mwalimu Siagi akawa kama director na screenplay actor. Mimi nilikuwa nimeandika story ile, lakini nikawaambia story mimi ni mwandishi wa riwaya, lakini mara nyingi riwaya ninazoziandika mimi mwenyewe huwa sipendi kuandika script. Napenda aandike mwenzangu ambaye ninamwamini, kwa sababu naona mawazo yangu yatakuwa ni yale yale, basi hata kama kuna baya basi litabaki kama kuna baya. Sasa ni afadhali ikienda kwa mwingine, basi kama kuna baya yeye anaweza kulirekebisha, na kama kuna zuri anaweza kulizidisha kuwa zuri. Kwa hiyo tukaambia haya, tukakaa, nikamwambia sasa hii tunataka kutengeneza hii filamu ambayo tutaitumia story hii ya Love Story Tanganyika na Unguja, nani atakuwa executive producer? Tukakaa na wenzangu Abdul Hakim na Mwalimu Siagi, wakasema sasa wewe bwana kama uta nini basi. Sasa mimi nikawa ndio executive producer wa story writer na executive producer wa nini na mambo mengi tu mengine niliyofanya kwenye Love Story, kwa sababu katika filamu hata nilizotengeneza baadaye, lakini Love Story Tanganyika na Unguja naweza kusema imenipa uzoefu mkubwa, kwa sababu tulikaa timu ile ya watu watatu tukasema hii tuitengeneze kama filamu. Kwa hiyo mpaka sasa sijaona, au mimi mwenyewe pia sijatengeneza 100% filamu ambayo hata mziki wake mwanzo mpaka mwisho tumeurekodi kwa ajili ya filamu hiyo. Waimbaji tukawatia studio tukarekodi karibu naweza kusema album nzima, na kweli album ya nyimbo za Love Story mpaka tuliwahi kuuza kidogo.
Okay.
Kwa hiyo music wote unaosikia katika Love ni filamu ambayo, na bahati nzuri mashairi mengi ya nyimbo zile nimeandika mwenyewe. Kasoro ni aloimba marehemu Shakila, lakini tulimchukua Shakila tukamtia studio. Wimbo uliimbwa na Lucky Star na aliyeimba ni yeye Shakila, Kifo cha Mahaba.
Kifo cha mahaba. Yeah.
Ule ni wimbo wa Lucky Star na umeimbwa siku nyingi na uliimbwa Shakila, lakini tulipokuwa ulikuwa unaendana na filamu yetu, tukawafuata Lucky Star tukachukua, kwa sababu kama unasikiliza vizuri wimbo ule wa Lucky Star wa Kifo cha Mahaba utauona wetu sisi ndani yake una muziki ya pikipiki.
Okay.
Una saundi za pikipiki, kwa sababu ndio tuliokuwa tunataka inahitajika katika filamu. So kama ninavyokuambia, Love Story tumeitengeneza kwa kuzingatia mambo mengi ya kifilamu.
Okay. Sawa sawa.
Na tukaondoka mimi na Mwalimu Siagi tukaenda mpaka Zanzibar, kwa sababu tulikuwa tunataka wale waigizaji wa kutoka Zanzibar basi wawe Wazanzibari kweli, kusudi tupate lafudhi zao tupate nini. Love Story Tanganyika na Unguja. Kwa hiyo ndio filamu yangu ya kwanza, lakini kwa hapa Tanga tumeanza kutengeneza filamu, naweza kusema japokuwa sio mimi, lakini wenzangu kutoka 95.
Okay. Shamba kubwa.
Shamba Kubwa. Kwa hiyo Shamba Kubwa Metengeneza mwaka 95. Yeah, sana alikuwa ya Abdul Hakim na Mwalimu Siagi. Love Story mwa 98, kwa sababu filamu inahesabiwa pale ilipokuwa malizwa kueditiwa na kurelease. Kwa hiyo 98 ambayo tumeshirikiana na Mwalimu Siagi na Abdul Hakim. Alafu 2000 Mwalimu Siagi akapata udhamini wa mfuko wa utamaduni, akatengeneza filamu inaitwa Dunia Hadaa ambayo tumetengeneza hapa hapa Tanga, ni Dunia Hadaa. Sawa, ilikuwa ya Mwalimu Siagi, lakini tulishirikiana sote, timu ile ile ikawa inafanya kazi pamoja ya mimi, Abdul Hakim Bayakubu na Mwalimu Siagi za Dunia Hadaa mwaka 2000. Alafu mwaka 2003 mimi nikapata udhamini mfuko wa utamaduni, nikatengeneza Augua, filamu ya Augua.
13.
Mwaka 2003 mimi nilipokuwa natengeneza filamu ya Ugua ambayo ni filamu yetu karibu ukichukua Shamba Kubwa, Love Story Tanganyika na Unguja, Dunia Hadaa, ilikuwa filamu ya 4. Ndio mwaka Tanzania zilipoanza hizi filamu za biashara, Girlfriend, ndio kuanzia hapo ndio ukawa mchamko wa filamu zote mpaka sasa. Lakini sisi tulitangulia na hizo filamu zetu zote, Shamba Kubwa, Love Story Tanganyika na Unguja, zilicheza katika majumba ya sinema. Siku zile yalikuwa hayajafungwa, ukiachilia mbali sasa hivi yamefunguliwa tena, lakini si yalifungwa kwa sisi tulionyesha toka wakati ule.
Tungependa pia kuweza kufahamu sasa katika hayo yote, japo tugusie changamoto zilizokuwa zinawakumba wakati mnatengeneza filamu zenu kwa miaka hiyo. Labda mwingine anaweza akasema kwa haraka haraka kwamba ni teknolojia, labda mlikuwa mnatumia yale mamikanda makubwa, matofali tunaita VHS nadhani, au teknolojia kwa wakati huo mnazungumziaje mzee?
Teknolojia kwa wakati ule hatukuiona kuwa ni changamoto. Kwa wakati tunatengeneza hatukuiona kuwa ni changamoto, kwa sababu ndio tuliokuwa inatumika, ndio iliyokuwa inatumika na uhodari au ufundi wa kutengeneza, nadhani siwezi kusema mengi, labda mtu aweze kupata kopi ya Love Story aitazame ataona ufundi gani uliotumika. Na nadhani na sifa kubwa bila kuficha nasema zinaweza zimwendee mwenzetu Abdul Hakim Bayakubu, kwa sababu tunatengeneza filamu analogia, lakini uchukuaji wa filamu aloufanya, uhariri wa filamu madeki kwa madeki yani. Sasa hivi uhariri kidogo ni rahisi. Sasa hivi dijitali sijui nini, lakini vyote hivyo na akaweza kufanya na kikatoka kitu kizuri ambacho kimekubalika. Kwa hiyo kwa wakati ule sisi kwetu haikuwa changamoto. Kwa sababu nini? Sasa tuseme changamoto nyingine labda ni za kupata, hatukuona changamoto kubwa sana zaidi ya kuwa labda finance na finance ambayo.
Tanga Television, the City Station.